Mji. Sasa sijaelewa mnyama yule kakimbia nini jamani? Unajua kwenye ligi kuu hii tulikuwa wote sambamba, si ndio hivyo zungu zanguni? Sasa mimi namshangaa mnyama yule katukimbia. Lakini sasa mimi nikiangalia alipokimbilia, mbona mimi naona ni karibu Arusha. Alafu elewa kwamba tuko na chopa ndani humo. Sasa nikiangalia chopa Arusha ni kama dakika 10 tu tushafika pale. Na hapa sasa hivi nimesha organize na yule wanaita pilot. Nimesema baada ya kutangaza kombe la Golden Leaf kwamba tutaangalia kama dakika 15 hivi. Baada hapo ananyanyua chopa ile, tunafuata huko kwa Arusha.
Wapata walipo.
Tunataka wakati wanaendelea kurukaruka pale uwanjani, helikopta tunataka ifike pale izunguke. Wakati nazunguka sasa, sio watasimamisha kwanza mchezo na tushangaa sisi kwanza, au wataendelea kucheza huku anashangaa kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi huyo tulimwambia sajilini, wanazurura, sajilini wanazurura. Sasa watoto wa Mudi, watoto wa Mudi, watoto wa Mudi ni mtu cha kubanga cha kubanga, yani Mudi ni mtu cha kubanga cha kubanga, kwa sababu Mudi yule moja alisema atajengea uwanja kule Bunju, mpaka leo sijawahi hata kuona timu ya hata nani mechi ya kirafiki anaenda kucheza kule.
Kwa nani? Kwa Mudi. Mudi nini ndo maana yake nini Mudi?
Uongo bado nini?
Kwani si bado? Bado hujakamilika.
Miaka mingapi sasa hivi? Mimi nimepita kati natoka Arusha, nimepita katika nimetoka Arusha kule tulivyomgonga ule kile kitoto kitukutu kile kiiefu kile ambacho kilitaka eti na chenye kiingie fainali.
Kwa hiyo umetoka Arusha.
Sasa mimi nikakumbuka kanisumbua dakika 90 zile. Nikaja kukumbuka zilivyoongezwa dakika 30 zile, nikaona kumbe huyu mtoto namnywesha uji kinani kisasa, namnywesha kwa kutumia kijiko. Sasa nikamkamata kinguvu nikamnywesha kizamani. Nikamwekea uji namna hii, alafu nikamweka uji nikamziba pua, nikamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini.
Kuna funguo nyingi sana hapa mzee Utopolo.
Kuna watoto wa muda anasema wanamtaka huyu masa. Nadhani nikifanya hivi huyu masa unamjua.
Aziziki. Aziziki. Aziziki.
Watoto wa muda nataka wanasema namtaka yule master. Wana hela jamani, kwa sababu mtoto wa nani yule Mudi yule. Juzi nimemwona anasema usajili wa 2024 25 anasema atausimamia mwingi. Lakini nikiangalia usajili upo aina nyingi. Kuna usajili wa laini za simu, hata huku Yanga kuna usajili wa wanachama. Sasa kidogo atuelezee usajili wa aina gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi Engineer Hersi kuna mchezaji anataka kumleta kivumbi, tunakwenda kuwatimulia vumbi msimu ujao. Kuna mchezaji anakuja huko. Sasa watoto wa Mudi hawa, unaona Engineer Hersi kashaanza maandalizi ya kusajili wachezaji mapema mapema, tunaona wanazurura tu, wanazurura tu, wanazurura tu. Sasa tuambie watoto wa Mudi. Sasa huyu Mgunda unaona tupigia kelele anasema yuko vizuri. Tunaomba msimu ujao uanze naye mwanzo mwisho kama tujatangaza ubingwa mzunguko wa kwanza tu.
Mwisho.
Hamna timu mle.
Bwana mzee Utopolo.
Kwanza nina songi.
Mtu achie.
Niulize bwana, kwanza na songi mimi.
Achie. Achie.
Why one test microphone. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, pole na mtuwezi, poleni tani msimu ujao watu mabingwa mabingwa mabingwa. Mara ngapi? Mara ngapi? Walisema ishi mpaka ishe, sasa naona sasa hivi nimeongea na mkuu wa majeshi, anasema watoto wa Mudi kutokana wana kombe lolote katika nchi hii na wanataka kuliba, ametuletea chopa mbili za kijeshi ya kulinda kombe la Golden Leaf.
Imeisha.
Watoto wa Mudi tunafuata huko huko Arusha.
Bwana, mashabiki mkaeni kwa hivi kwanza. Kaeni kwa hivi wote. Wananchi wasogee hivi wote wananchi. Nataka nipigie humu.
Oya, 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 oya.
Humu.
Wote humu tu, humu tu, humu tu, amu aya, umu aya, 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 umu aya, oya, aya.
Sana.
Sisi ni hatari burudani kama zote.